Wa tano ni mwezi wa tano
Yes.
ambao tarajia kumwona Bwana kwa viwango vingine.
Yes.
Na Bwana akaweka neno ndani yangu kwa ajili yako na kwa ajili yangu pia. Bwana anataka tujifunze mchana wa leo. Tumesema ni siku ya uponyaji mkubwa.
Amen.
Uponyaji una maeneo mengi katika maisha ya mwanadamu. Mtu anaweza akawa na afya njema, lakini kuna vitu vinamsumbua katika maisha yake. Huyo naye anahitaji uponyaji.
Ndio.
Mtu mwingine anaweza akawa ana cheo, ana maisha mazuri, lakini kuna jambo linasumbua moyo wake, anahitaji uponyaji.
Yes.
Na Mungu ndiye pekee ambaye anajua kuchunguza mioyo ya wanadamu. Mchana wa leo nataka nikuhakikishia kwamba unakwenda kupona kwa jina la Yesu. Mchana wa leo tutajifunza nguvu ya tabia ya Mkristo. Haleluya.
Amina.
Nguvu ya tabia. Tabia ni kitu gani? Tabia ni kitu kile ambacho mtu anapenda kukifanya katika maisha yake mara kwa mara. Tendo la kujirudia mara kwa mara. Tunajua kuna tabia hata za magonjwa. Mgonjwa wa presha, kuna tabia ambazo zinajitokeza katika maisha yake.
Ndio.
Kadhalika mgonjwa wa sukari, kuna tabia ambazo zinaambatana na ugonjwa wa sukari.
Yes.
Na kuna vyakula maalum ambavyo anaambiwa wewe una sukari, vyakula vyako ni hivi na hivi, maana kwa tabia ya ugonjwa huu haitaki hiki na hiki na hiki. Hivyo unapaswa uishi kulingana na tabia ya ugonjwa ulio nao.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Hivyo basi nimesema tabia ni kitu ambacho kinapenda kujirudia rudia katika maisha ya mtu, au ni tendo la kujirudia katika jambo fulani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sifa za tabia. Tabia inaweza kuwa nzuri au ikawa mbaya. Kuna tabia za rohoni, kuna tabia za mwilini.
Yes.
Tabia nzuri inakuongoza kwenye kushinda, lakini tabia mbaya inakuongoza kwenye kushindwa. Tabia nzuri ni ngumu kuitengeneza, lakini ni rahisi kuishi. Haleluya.
Yes. Amen.
Tabia mbaya ni rahisi kuitengeneza, lakini ni vigumu kuiharibu. Mpigie Yesu makofi yanayostahili.
Hallelujah. Amen.
Tabia mbaya kwenda kwenye tabia nzuri kuna safari ndefu. Bwana asifiwe.
Amina.
Lazima mtu adhamirie moyoni mwake kwamba sasa naamua kuacha tabia hii mbaya ambayo inanigharimu. Tabia mbaya hufunga milango ya baraka.
Ndio.
Tabia mbaya huinua vita. Tabia njema hufungua kibali. Tabia njema hufungua milango ya baraka.
Yes. Amen.
Pigie Yesu makofi yanayostahili.
Amina.
Lakini pia tabia njema inalindwa.
Ndio.
Tabia njema lazima uigharimie, uilinde, uitunze, uihifadhi, uishi. Hivyo basi, kuna watu kwenye maisha yako lazima uachane nao kwa tabia zao mbaya, kama unaamua kuhama kuingia kwenye tabia njema.
Ndio. Yes. Amen.
Achana na watu wabaya, kaa na watu wenye tabia njema, utakuwa mtu mwenye tabia nzuri.
Ndio. Yes. Amina mama.
Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura yake ni ya 15 mstari kuanzia wa 33. Biblia inasema, msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Tumieni akili ipasavyo, tumieni akili kama ipasavyo. Msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema.
Yes.
Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari kuanzia 33. Mazungumzo mabaya yanaharibu tabia njema.
Ndio.
Unazungumza na wakina nani? Unakuwa na wakina nani wewe? Yaani kuzungumza tu kumbe na mtu mwenye tabia nzuri kuna kitu unapokea.
Yes.
Kuzungumza na mtu mwenye tabia mbaya hali kadhalika kuna kitu unapokea. Biblia inasema mazungumzo mabaya huharibu tabia njema.
Amina.
Kile unachokisikia mara kwa mara kina uwezo wa kujenga kitu fulani kwenye maisha yako.
Amen.
Ni bora uonekane unaringa kwenye macho ya watu, bora uonekane haufai kwa kulinda tabia njema.
Yes. Ndio.
Kuna watu waliokolewa wakasema, marafiki zetu walikuwa na tabia hii, tunaenda kukaa nao, yamkini tutawasaidia waje kwa Bwana. Matokeo yao walizidiwa nguvu na watu wenye mazungumzo mabaya. Tabia njema ya wokovu ikaharibiwa. Hivyo basi, kumbe tabia huweza kujengwa, kadhalika huweza kuharibiwa. Na kushauri mchana wa leo, jenga mazungumzo na watu wenye mazungumzo mazuri, ili tabia yako njema ipate kuimarika.
Ndio. Yes, mama. Yes. Ndio.
Mpigie Bwana makofi yanayostahili.
Amina. Yes.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Ukikaa na watu ambao mazungumzo yao yanamtukuza Mungu, utashangaa baada ya muda na wewe utaanza kumtukuza Mungu.
Hallelujah.
Ukikaa na watukanaji, hali kadhalika hautajua muda ambao utatukana. Utashangaa tu maneno yanakutoka mabaya na hukuyazoea. Kwa nini? Mazungumzo mabaya huharibu tabia njema.
Sema amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Tabia njema ina muasisi wake, ni Mungu mwenyewe. Ni chanzo cha mema yote ambayo mimi ninayapata na wewe unayapata.
Yesu.
Muasisi wa mema ni Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe.
Yes, amen.
Hali kadhalika tabia mbaya ina muasisi wake, ni shetani.
Ndio.
Na ndiyo kazi anayoifanya ya kuibua hata duniani vitu vibaya vibaya vya kuharibu watu, kuangamiza watu, kwa sababu yeye ni muasisi wa mambo mabaya. Bwana asifiwe.
Yes, amina.
Kitabu cha Yakobo sura yake ya 3 mstari kuanzia 14, Biblia inasema, lakini mkiwa na wivu wenye uchungu na ugomvi mioyoni mwenu, msijisifu wala msiseme uongo juu ya kweli. Hekima hiyo sio ile ishukayo kutoka juu, bali ya dunia, ya tabia ya kibinadamu. Pigia mstari hapo, ya tabia ya kibinadamu na shetani. Maana hapo palipo wivu na ugomvi ndipo palipo machafuko na kila tendo baya. Lakini hekima itokayo juu kwanza ni safi, tena ni amani, ya upole, tayari kusikiliza maneno ya watu, imejaa rehema na matunda mema, haina fitina, haina unafiki, na tunda la haki hupandwa katika amani na wale wafanyao amani. Bwana asifiwe sana. Anasema lakini mkiwa na wivu wenye uchungu na ugomvi mioyoni mwenu, tabia ya fitina, chuki, uadui, muasisi wake ni shetani mwenyewe. Mungu atusaidie sana. Lakini tabia anasema inatoka juu kwanza ni safi, tena ya amani, ya upole, tayari kusikiliza maneno ya watu, imejaa rehema na matunda mema. Tabia ya kusikiliza watu, tabia ya kutatua matatizo ya watu, anasema ni safi. Hiyo Imetokana na Mungu. Bwana asifiwe. Mpigie Bwana makofi ya shangwe.
Yes. Amen.